Hey besties, ni Fooddiary Tz hapa na leo nawaleteni recipe ya mchuzi mtamu sana ambao tumeupika kwa kutumia ulimi wa ng'ombe. Yaani recipe hii ni nzuri sana, tafadhali kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Na kama hujasubscribe na kuomba sana usubscribe na share video zangu kadri unavyoweza ili uweze kutazama watu wengi. Na kwa kuanza hapo nina vitunguu, pilipili boga jekundu na vile vile nina pilipili boga la kijani na vyote nitavikatia kwenye food processor ama chopper. Na hapo utaviweka vitu vyako vyote. Nimetumia pia majani ya kitunguu na hakikisha kwamba unavisaga lakini ama unavikatakata, lakini usikate vyembamba sana hivi vya kuishilia, la sivyo vitakuwa vyote kama vinakuwa vina maji maji. Na baada ya hapo kama mnavyoona nilivyoviweka vitu vyote hivyo, na nitavikatakata sasa ili kupata hiyo consistency ambayo mimi nataka. Yaani sitaki viwe vyembamba sana, sitaki viwe pia maji maji sana. Nitakata tu kwa muda kama dakika 1.5 hivi mpaka dakika 2 tayari viungo vyangu vitakuwa viko tayari. Na hii itakurahisishia mapishi yako jikoni, wakati unapika unakuwa hauhangaiki sana. Na kama hapo tayari ninatumia hii green seasoning ambayo pia recipe yake ninayo hapa YouTube, lakini hapa niliipata kwa dada anaitwa Ani Food Products. Na utaanza kwa kuweka mafuta kwenye pan takriban vijiko viwili mpaka vitatu, alafu utaweka vile viungo vyako ambavyo tayari umevikata vidogo vidogo. Lakini kama hauna chopa ama food processor, basi unaweza kuvikata tu vidogo vidogo kwa kutumia kisu, ama kama ni pilipili boga pia unaweza kuikata vidogo vidogo vya kama box. Changanya vizuri kwa dakika 1 mpaka 2 hivi na visiungue. Vikishaanza tu kulainika hivi, utaweka sasa ile green seasoning ambayo ni kitunguu saumu, tangawizi pamoja na giligilani, vinakuwa vimesagwa pamoja. Changanya vizuri kabisa na hakikisha hapa sasa unavipa muda na moto uwe ni mdogo ili visishike chini kwenye sufuria ama visiungue. Na ukishaona vimechanganyika kabisa ama vimeiviana vizuri kabisa, utaweka sasa nyanya, na mimi napendelea sana nyanya ya kukata kuliko nyanya ya kupara kwenye mchuzi, kwa sababu nyanya ya kupara ama ile ya kublend inafanya mchuzi unakuwa na maji maji mengi, lakini nyanya ya hivi inafanya mchuzi unakuwa mzito.
Hapana, hataki aekee dawa kwenye sikio.
Utaweka chumvi kiasi na utafunika takriban dakika 2 mpaka 3 na mpaka nyanya ijipike vizuri kama hivyo. Alafu utaichanganya vizuri kuona kama nyanya imeshaiva vizuri au imeshachanganyika vizuri kabisa na vitu vyote tulivyoviweka tangia mwanzo. Baada ya hapo sasa nitaweka nyama ya ulimi ambayo tayari nilishachemsha. Na hapo unavyochemsha ulimi tafadhali ufiche supu, maana tutapikia supu, hatutaweka maji kwenye huu mchuzi. Utachanganya vizuri kama hivyo, alafu funika kwa dakika 2 tena mpaka 3 hivi ili vibebe ile ladha ya kitunguu saumu na giligilani pamoja na garlic. Alafu utaweka carrot za kukata box kama hivyo, ama utakata style yote ile ambayo unapenda. Na baada ya hapo sasa utaweka ule mchuzi ambao tayari sasa ulichemshia huu ulimi wa ng'ombe. Utaipa muda kidogo ichemke, na wakati utakuwa unaandaa tui lako la nazi utaweka, au kama utapenda tui la nazi basi tumia tu cornstarch au corn flour, changanya na maji vizuri, na tayari hapo mchuzi wako utakuwa tayari. Na hapa niligarnish pia na giligilani ambayo ni ya majani, nikakatakata kidogo kama hivyo, na nikaipa kama dakika 2 tena mpaka mchuzi wangu ulipokuwa tayari kabisa. Mchuzi ulikuwa mtamu sana na enjoy recipe hii. Bye.